Karibu sana mazee. Hapa basi ndo nyumbani. Ndo nyumbani hapo. Karibu ingie.
Asante sana.
Haya. Karibu ukae. Ah, kaa kwenye kiti, mbona wakaa chini tena?
Oh. Asante sana sana.
Vipi, ba mkubwa, jambo huko?
Ah, jambo.
Jambo kabisa.
Jambo kabisa.
Lete mfuko nikupokee. Ah, karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante sana kaka.
Ya, hapa ndo na stay saa hii.
Kaka, una jumba kubwa.
Ah,
Una jumba kubwa ajabu.
mbona kama kawaida tu.
Wa,
Naam.
unavyoonekana ukiwa hapa usikii joto. Jua pia ulioni.
What? Sijali, ni mambo ya si unajua mambo ya mjini, si kama kule kijijini. Ah.
Kaka.
Ah, tulia, hamna shida bro. Mambo shwari tu.
Wa.
Eh?
Mimi nikiwa hapa sitoki nje.
Au sio?
Sitoki nje.
Mhm. Sasa ni kakuchukulie kinywaji gani maybe?
Ah, hapana. Ukiwa hapa yani sisikii njaa kabisa nikiwa hapa.
Ah, vipi tena bro? Kakuchukulie kitu ya nani kidogo nawe, si unajua?
Hapana, niko sawa mimi. Niko sawa.
Okay, sawa basi kama umeshiba ushakula fresh basi. Waboy. Waboy. Mimi naishia basi jogo. Mimi naishia kazi mazee. Kwa hiyo baadaye baadaye poa.
Sawa sawa kaka.
Ah, poa.
Sawa. Alafu kaka, choo kiko wapi?
Naam. Ah, choo hiki hapa.
Oh, hapo.
Eh, choo hii hata.
Ah, sawa.
Ah, poa poa. Kaka huyo.
Ah, kaka.
Ambie.
Fresh kabisa kaka.
Shwari.
Fresh kabisa. Fresh.
Vipi kunaendaje hapa?
Ah, niko vizuri sana.
Umeshinda salama?
Sema tu sijapata kujua jua mitaa, lakini kuponi hapa hapa pia niko vizuri.
Ah, usijali, utajua mtaa kabisa. Nitakutembeza kila mahali ili upajue.
Kabisa. Kaka na hujaacha na vibukta vyako kama yule mwenyekiti mpenda shughuli.
Si unajua hivi tokea mjini, tokea kijijini kweli.
Kabisa.
Hivyo hivyo basi.
Hujaviacha kaka.
Ah, kwa kawaida si unajua kule nako. Okay, enyewe niko na habari nzuri.
Naam. Kabisa.
Ya. Kule kazini kwetu
Ndio.
nimeongea na meneja wetu akaniambia nafasi itapatikana.
Kaka, ya kweli?
Naam. Mimi sina kwambia. Kazi itapatikana kule mwanangu.
Ah, kaka nashukuru sana, nashukuru sana kaka.
Ah, usijali hata usipige magoti, wewe tulia tu.
Nashukuru.
Wewe ni mwanangu. Ya, siwezi nikakuacha kabisa, yani wewe umetulia tu hivi. Ah ah.
Nitashukuru sana kaka.
Wameniambia wiki hii watanijibu ndani ya wiki hii. Kwa hiyo usijali, mambo yote yatakuwa sawa kabisa.
Kweli sana.
Ya.
Yaani nitaomba kuanzia saa hii mpaka hiyo wiki iishe.
Na sio.
Nitashukuru sana kama nitapata kazi.
Akiniambia fuli, ah, si tutasepa zetu tu.
Maana kukaa hapa basi mimi ni mashuzi tu, mashuzi tu.
Kaka. Hayo una mambo, hujaacha zile dalili zako ya.
Niache nimwachie nani?
Yaani tokea kule kijijini.
Wacha.
Eh. Vizuri lakini sijali, utapata kazi. Kazi tu.
Nitafurahi sana.
Eh. Ufanye bidii basi, si upate kazi alafu anze kuleta zile za kule kijijini nini nini. Ushaacha zile.
Siwezi kubwa, nimeacha.
Au sio?
Nimeacha, nimeacha.
Ah, basi kama ushaacha full.
Rembo, samahani. Ningeomba kuongea nawe. Hapana, huyo mwenzako. Ndio.
Mimi nakuelewa sana, lakini tatizo wewe unanipitisha huku na huku, hata sijui shida ni nini.
Unielewi kwa lipi sasa?
Muda mwingine yani nakupigia simu mara wakata, mara yani unanipitisha huku na huku. Kwani nilikosea nini kwako yani?
Hata usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa, nitakupa jibu lako. Usiwe na wasiwasi tu, wakati utafika.
Sawa, haina shida, wacha tu nisubiri.
Kaka Ndelile.
No.
Kwema?
Ah, kwema tu.
Maana nasikia kama sauti ya shemeji shemeji hivi ujue.
Ah, haya hata wachana nayo tu. Mbona mapenzi bro, wachana nayo tu. Tuongee kuhusu kazi.
Kaka Ndelile.
Naam.
Sauti ya halua ujue hiyo.
Ah, mwanangu, sauti ya halua lakini shida tu, mademu wa mjini shida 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 tu. Wachana na hayo, tuongee kuhusu kazi.
Naam.
Sasa cha kufanya wewe hapa ni ujitayarishe tayarishe, si leo sana.
Ndio.
Ujitayarishe tayarishe kila kitu chako upange fresh kabisa. Monday asubuhi, usilale sana.
Naam.
Monday asubuhi tuishie zetu mchongo.
Kaka nashukuru sana kaka.
Ah, nilikwambia mazee, lazima nikupambanie.
Sasa leo ndio nimeamini kuwa damu ni nzito kuliko maji na undugu ni kufaana, sio kufanana. Nashukuru sana kaka yangu.
Haina shida, haina shida. Ni wewe tu, lakini ujitahidi Kazini kule ujitahidi. Sio nikupeleke alafu ukaanze mambo yako ya kijijini kule.
Siwezi kubwaga kakangu.
Haya, poa. Anifa, ngoja kidogo basi. Nisubiri. Anifa, hem njoo hapa kiasi. Sikuelewi.
Unielewi na nini tena? Nakwambia kuna mahali naelekea.
Hata kama unaelekea, nielewe basi jambo kidogo. Ha? Ha?
Wewe si nilikwambia uwe na subra jamani. Subra, kuwa na subra ndugu yangu. Nitakupa jibu lako. Mimi ndo mwenye jibu.
Sawa, hata kama utanipa jibu langu, basi utanipatia lini? Kila siku tu ananiambia utanipa jibu langu. Hebu fikiria ni wiki ngapi zimekatika ama miezi mingapi imekatika.
Jibu lako nilikwambia nitakupa. Sio na wasiwasi kabisa, najua ninachofanya. Tafadhali kuna mahali naia.
Hata kama ama ni unaona ni vile nakushobokea ama.
Mimi ndo nitakupa jibu langu. Kwa heri.
Nakupeza. Ulikuwa wapi?
Niko mimi.
Kwema lakini.
Kwema, mbona mimi niko tu.
Sawa, tuachane na hayo. Yaani kwa sasa maisha yangu yako mazuri kabisa. Nimepata kazi vizuri yenye mshahara mzuri. Sasa hapa ni utakula na utabeba. Yaani hata usijali, mambo raha mustarehe. Ugumu utauleta kwako pale unaponipa jibu langu. Endapo kama utanipa jibu kwa mkono wa kulia, basi mambo yatakuwa vizuri. Ila ukijikosea, ukinipa kwa mkono wa kushoto, itakuwa ni bahati umeipoteza hiyo. Alafu wewe
Sawa, nimekusikia, nitakupa jibu lako.
mpenzi, nakupenda.
Ah, kwa heri.
Kwa heri.
Samani,
Naam.
samani kidogo, samani kidogo, kama vile nakufananisha. Juzi kuna mahali kwa tunapita hapo hivi wakati tulikuwa wasichana wawili, ukamwita Anifa, sijui wakumbuka.
Anifa. Hapo huo mtaa wakati hapo. Ndio nakumbuka.
Samani, mimi na maongezi na wewe,
Kwa sasa hii niko na haraka. Kuna mahali naelekea hapo, niko na haraka kwa sasa hivi. Pengine next time.
basi naomba namba yako.
Oh, kama ni namba hakuna shida. Hiyo hapo.
Haya, asante.
Niambie mjeshi.
Vizuri kaka.
Mambo iko sawa?
Mambo yako vizuri kabisa.
Kazi inasemaje?
We. Kaka, sikwambie mtu. Kuna tofauti ya mjini na kijijini.
Kwani haukuwa unajua hiyo?
We. Si kwa staili hii.
Mbona?
Lakini ni kung'ang'ana. Mama aliniambia kuwa mjini ni kung'ang'ana. Na mimi itabidi nijikaze kiwanaume ning'ang'ane.
Ndio hivyo. Usione mimi niko hivi basi ukafikiria nakula doro. Mimi nami sikuli doro, mimi nami nakula ngumu kweli kweli.
Na inatakiwa ufanye hivi, ukipata mshahara uangalie mahali na wewe ukodisha hata kama ni keja. Manake kuna leo na kesho naweza nikaleta shemeji yako hapa. Unajua tena
Ah, sasa kaka hapo ni kama anataka kunifukuza kaka.
sio kukufukuza, si kazi ndio ulikuwa wataka.
Shemeji tena.
Mimi nakwambia, si eti sijamaanisha eti mshahara wa kwanza tayari basi utoke, hapana. Kadri vile ambavyo tunaendelea kuishi, mshahara wa kwanza, wa pili, wa tatu, unatafuta nyumba nayo. Ama ulikuwa unaona tutaishi sote hapa maisha yote? Eh?
Lakini wewe ni kakaangu.
Ndiyo nafahamu. Eh bane. We komaa bana. Komaa kiume, ndo maana nikakuchekia kazi.
Shoga yangu, ninakuja, kuna jambo la nisumbua.
Ah, jambo gani shoga yangu?
Pale kwako kuna kijana yuaitwa SB. Sasa mimi huyu kijana nasikia ni jirani yako. Na mimi kijana nilitokea kumpenda sana. Kuna masiku tulionana nikamwomba namba. Kila nikimpigia nikimueleza jinsi gani najisikia kwake, lakini hanielewi. Yanipitisha huku akiniregesha huku.
Mimi SB namjua, namfahamu vizuri sana. Sasa wewe venye umenifikishia hilo jambo lako, hata usiwe na shida, hapa limeisha. Yaani wewe subiri majibu tu, hata ukifika nyumbani hata usiwe na shida. Wewe lala, kula, kunywa, hata usiwe na shida. Subiri tu nikujibu.
Haya sawa shoga yangu, lakini unajua nakutegemea sana.
Wewe hata usiwaze shoga yangu, sielewa mambo yangu tena.
Haya sawa.
Ah, shemu na mashemu.
Anaambia shemu wangu.
Poa.
Fresh.
Ah, jamani shemu. Kwani hakuna kioo?
Ah, mimi nakujua wewe shemu yangu bana, uishi vituko.
Shemeji wewe.
Niambie. Niambie.
Alafu ulipokuwa wapita kwa hakuna watu nini?
Kwani?
Wewe.
Ah, muko.
Shemeji. Ulikuwa nakwambia kuwa unajua mimi na Hanifa ni mtu na mpenzi wake. Sisi ni njiwa, uba letu mma. Shemeji. Uba ubani jamani.
Nakuelewa.
Nampenda sana. Ila shemeji, kuna kitu kwa nataka unisaidie. Maana Hanifa kila nikimfuata na njia hii hanielewi, na njia ile nyingine ndio hanielewi kabisa. Nilikuwa naomba uende kuongea naye. Nampenda sana na siko tayari kumpoteza.
Sawa, hamna shida.
Tafadhali, tafadhali.
Hamna shida.
Yangu.
Haya sawa, I know. Sawa, nimekusikia shemeji yangu. Usijali, nitakupa majibu. Mimi yule ni rafiki yangu, haiwezi kukataa.
Basi. Nakubali hiyo shemeji. Sawa sawa shemeji, acha mimi niwanie.
Haya sawa.
Sawa. Bye.
Haya, bye.
Afadhali nimekuona. Jambo.
Niko fresh kabisa.
Sasa jirani, na ujumbe wako.
Naam.
Kuna mdada mmoja hivi, sijui kama unamfahamu, anaitwa Mima.
Mima. Mima Mima.
Mima huyu huyu Mima. Huyo bwana akanifikishia ujumbe, kanambia nikwambie kuwa anakupenda sana tena sana.
Mima ananipenda. We, kivumbi leo.
Kanambia nikufikishie anakupenda, yani wewe kwako, yani ndio kashafika.
Mhm.
Sasa ningeomba umtafute.
Naam. Oh, kama ni kumtafuta, mimi nitamtafuta mimi. Ondoa shaka juu ya hili.
Sawa bwana, kama utamtafuta alafu mi pia nina kitu nataka unisaidie.
Naam. Kitu gani hicho?
Kuna yule kijana mwenye waishi naye yule.
Oh, kakangu mkubwa.
Yaani kakako eh?
Ndio.
Sasa mi nilikuwa naomba unifikishie ujumbe. Umwambie mi pia nimetokea kumpenda yani. Yaani nampenda sana.
Yaani wewe pia wampenda?
Nampenda.
Majanga. Sawa sawa. Nitamfikishia salamu zako.
Ah.
Uchumi wa Ruto bwana. Dadi una mimi hapa.
Wewe boyani. Mimi mwenyewe na njaa vile vile. Alafu waniomba mie.
Yaani jana hivi hivi. Leo pia hivi hivi.
Oe, nakwambia mimi mwenyewe si. Hello? Anaambie baby. Uko fiti? Eti? Chips na soda? Ah, mara hiyo hiyo chapu unafika sasa hivi nakuletea baby. Ah, sawa. Haya, poa. Poa. Tutachekiana mzee. Mimi wacha nilale hivi kiasi. Poa.
Au sio?
Eh.
Lakini chips na soda.
Ah, baby. Mambo poa?
Poa.
Fresh, ndio hii hapa. Chips soda.
Asante.
Uko fiti?
Niko poa.
Ah, sawa. Sasa vipi kuhusu nani jibu langu? Ah, baby.
Ah, Zware la kimentali hili. Baby baby. Naam. Ah, usijali ukiwa na mimi. Naam. 1000. Ah, ushapata, ushapata, ushapata. Ndiye mpenzi, jambo.
Sijambo.
Nilikuwa nataka nikutumie lakini nimeona nikikutumia na hivi natoa Safaricom, huenda ukairivasi. Ila nimekuletea hii hapa.
Okay, haina shida. Asante.
Alafu mpenzi, vipi kuhusu ile ombi langu? Da. Nimekosea wapi? 1000 hiyo. Mpenzi.
Shemeji yangu freshi, poa kabisa.
Anaambia shemeji. Mambo poa? Nafurahi kukuona. Eh bana, shemeji, nataka nikwambie hivi. Kuna kitu nataka unisaidie kwa kweli. Kamwambia yule rafiki yako yule, maana simuelewi, rafiki yako nampenda sana.
Lakini bana ananipeleka hivi hivi.
Oh, ni hilo tu shemeji yangu.
Ndiyo shemeji.
Ah, usijali. Utapata majibu ile pale kwangu afurukuti kabisa.
Kweli.
Kweli kabisa.
Ukisaidia nitafurahi sana.
Haya, sawa.
Basi sawa, mimi nilikuwa naenda hivyo.
Ah, poa shemeji, tutaonana inshallah.
Hapo
Haya.
Ah, niambie kijana.
Mambo shwari.
Niambie, naona untulia hapo. Au sio?
Kabisa.
Alafu wewe kijana, wewe kijana sijakuelewa.
Nini tena?
Sasa hivi umeniambia huna hela. Alafu mara vichipsi chipsi, visoda soda.
Ah, jeshi bana. Mimi nilikuwa na kuenjoy wewe tu akili bana.
Ah, wewe maana nakujua. Nakujua.
Hamna kitu. Na vipi wewe, si nimekuacha hapa, mbona tena?
Ndio, ulikuwa nimeenda hapo nyuma kidogo, siwajua tena kuchoma choma.
Kuchoma wewe na michezo yako ya kuchoma choma wewe.
Ah, acha zako bwana.
Nakuja kunaswa mimi nakwambia.
Acha zako.
Poa lakini fresh kabisa wewe, yakubalika.
Kabisa.
Mimi natulia tulia tu hapa.
Hivyo na hatari wewe.
Hai Swaiba, hatari gani tena?
Wanaume wawili kwa wakati mmoja. Ukitaka hiki unaletewa, ukitaka hiki unaletewa.
Wewe niache Swaiba, mimi ninachojua ninachofanya. Mimi ni mtu mzima, najua kitu ninachofanya. Usiwe na wasiwasi.
Haya, mi wangu uangalizi tu dadangu.
Usiwe na wasiwasi Swaiba, mimi najua ninachofanya. Nataka kugundua kitu kimoja tu katika wale watu wawili.
Alafu
Mimi mtoto wa mjini bana. Ah, niate mwenzio.
haya.
Oh.
Anaambia mjeshi.
Poa poa.
Mambo safi.
Kweli kabisa.
Uko wapi?
Niko home.
Oh. Mimi nami niko around hapa. Basi tupatane hapo nyumbani basi.
Sawa sawa kabisa.
Hapo hapo. Hello baby. Fete. Aha. Oh, 200. Okay, sawa basi. Nakuja nakuletea. Ah, sawa. Hello? Poa poa. Nimefika hapa kwa geti nagonga, hakuna mtu anayetoka kabisa. Umetoka? Aha. Ya, napafahamu. Ah. Okay, sawa basi. Nakuja sasa hivi. Ah, sawa sawa.
Sikuelewi kaka.
Ah, kivipi?
Huku kuvaa na kuvua. Hii safari ni ya wapi?
Ah, SB bana. Si lazima tuwe smart.
Ah, hata kama nikupendeza bwana.
Kwani hujui leo ndio ile siku ambayo naenda kuonyesha shemeji yako?
Oh! Shemeji.
Eh.
Basi sawa. Lakini tukitoka huku kesho na mimi naenda kuonesha shemeji yako.
He? Makubwa. Vizuri basi. Hiyo itakuwa safi kabisa. Unanionaje?
Uko smart, uko smart sana. Yaani hapo akikukataa basi ni wivu wake.
Ah. Na kofia je, nikidunga naye kofia?
Ivalie hivi.
Hivi. Eh, sawa.
Hapo lazima mimi niko vizuri.
Wewe si uko chonjo?
Ah, wewe weka boshori vizuri wewe, usiweke kihuniuni hivi bana. Sio kaenda kuniaibisha kule basi.
Kweli nimependeza.
Mara shemeji yako huyu alafu unaanza kuniaibisha. Eh.
Sawa sawa, twende zetu.
Ah, twende zetu.
Kwa hiyo unasema tangia inaondoka wale vijana ndio wanakusumbua sana.
Ndiyo mume wangu, mpaka sikai nikatulia.
Pole sana.
Asante.
Mimi naomba tu. Naomba unipende sana na sana. Sababu mimi mwenzio mapenzi ya kushare siyawezi kabisa.
Nakupenda sana kipenzi changu.
Nakupenda pia.
Niambieni sasa mwalete nini?
Mimi ningependa uniletee juisi na hizi itanitosha.
Babe. Itakutosha kweli juisi?
Ndiyo.
Sawa. Hata mimi niletee hiyo juisi. Na hizi itanitosha.
Jamani, mume wangu kweli itakutosha?
Nini sasa?
Sawa.
Najua mnashangaa sana Ndelile pamoja na SB. Najua mmepata tabu sana kunitongoza huku na kule, lakini sasa ndio hivi, huyu ndiye mume wangu mtarajiwa, Ndiye mume wangu na nampenda sana.
Mume wako?
Lingine pia SB, najua kwamba mimi anakupenda sana na Ndelile, Aisha pia anakupenda sana. Sasa ni wakati kila mtu aende kwa chaguo lake na upendo dhidi yenu, sawa?
Sawa.